Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Bado Naishi, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati kijana wetu Ashrafu Sawasawa akiwa anaendelea tu kuhangaika kujua namna gani ya kumkomboa mama yake Brigedia Mariana Amboni pamoja na kuwamaliza wabaya wake wote waliohusika kumdhulumu baba yake Bwana Dominic Sawasawa, kuanzia uhai wake mpaka mali zake pia. Huku upande wa pili katika kampuni ya teknolojia ya We Are Brothers kulikuwa na kikao kizito kwelikweli usiku wa leo, na leo ndio usiku ambayo kila mtu alikuwa anakwenda kumjua mmiliki halisi wa hii kampuni baada ya mwanzo kujua kwamba yule Mkenya ndio alikuwa ni mmiliki wa hii kampuni, na kumbe haikuwa ni kweli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Mtunzi anaitwa Fabian Babuya, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Zilipita dakika 30 nzima kukiwa kimya kabisa, na mara baada ya hapo sasa walianza kuingia wanaume humo ndani ambao walikuwa kwenye suti kali sana na sura hazikuwa ni za kuvutia sana, kwa sababu walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa ni watu wa kazi na huku sura zao zilikuwa serious mno. Ulinzi ulikuwa ni mkali isivyokuwa kawaida katika eneo hilo. Mara baada ya hapo sasa kulionekana kivuli cha mtu kwenye mwanga ambao ulikuwa unapiga mlangoni. Kilichotokea hapo kilimshangaza kila mtu, lakini katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio aliyehisi kuchanganyikiwa zaidi. Alikuwa anatamani hata kukimbia humo ndani, lakini asingeweza kabisa kupata nafasi kama hiyo. Kumuona bosi wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tobias Maalim, kwake kusema kweli kabisa lilikuwa ni jambo gumu sana kuweza kukubaliana na huo ukweli. Alibaki alikuwa amedoa tu na kushtuka mara baada ya kuona wenzake walikuwa wamesimama na kuinama kutoa heshima. Alisimama na huku alikuwa anatetemeka mno, na zilikuwa ni siku chache tu nyuma yake Mheshimiwa Rais alikuwa ametoka kumwambia kwamba ajitafakari, hususan kama anamsaliti, alafu leo tena anakuja kugundua kwamba kiongozi huyo kumbe ndio bosi wake kwenye hii kampuni. Kusema kweli kabisa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi alichoka kabisa. Poleni sana jamani kwa mkanganyiko huu uliotokea, lakini naweza kusema kwamba ilikuwa ni lazima iwe hivi kwa sababu maalum za kiutendaji na usalama wa kila mmoja. Kwa mara ya kwanza mlikuwa mnaamini kabisa kwamba Bwana Godfrey Likumbi ndio alikuwa ni mmiliki wa hii kampuni yetu ya teknolojia. Lakini hiyo haikuwa kweli kabisa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye alichaguliwa kuwepo hapo na akawa anawasiliana tu na mimi kupitia simu. Nilikuwa namfanya anakutana na watu wangu tu ambao walikuwa wanampatia maagizo ya kufanya kila kitu ambacho alikuwa anatakiwa kufanya. Kwa sasa ndio maana mimi pia hamjawahi kunifahamu. Hata yeye bila shaka huenda alishangaa sana mara baada ya kuniona, na nilijua kabisa kwamba hawezi kuleta ujanja kwa sababu tulikuwa na taarifa zake zote, na hata yeye pia alikuwa analijua hilo kwamba akicheza vibaya tu basi anaweza kufa. Na nitumie nafasi hii pia kumpongeza kwa hilo, kwa sababu kwa muda wote ambao alikuwa ni msimamizi mkuu wa kampuni alifanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana. Baadaye sasa ndipo nilipokuja mimi, na wengine mlishtuka sana kuniona mkiamini kwamba mimi ndio mmiliki wa hii kampuni. Lakini sasa bado kati yetu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa sahihi. Mimi nimekutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka ya zamani sana, wakati ambapo nilikuja Tanzania kutafuta maisha. Zamani sana nyumbani kwetu kulikuwa na maisha magumu sana, hasa mara baada ya serikali kubeba kipande cha ardhi ambacho tulikuwa tunakitegemea sisi. Kwa sasa nilikuwa na hasira sana na wale viongozi kwa sababu hawakuishia kuchukua tu ardhi yetu, bali waliwamaliza pia ndugu zetu wote ili kusudi kumaliza ushahidi wa baadaye. Na mimi nilifanikiwa kutorokea nchini Tanzania nikiwa bado mdogo sana. Kusema kweli kabisa, wakati niko huko Tanzania nilianza kuishi kwa shida sana, kwa sababu sikuwa namjua mtu yoyote ule. Ilikuwa ni mimi na mimi mwenyewe tu, kitu ambacho sasa kilinifanya nijiunge na magenge ya mtaani, ambapo kwa baadaye nilikuja kukamatwa Lakini sifa zangu zilikuwa zimesambaa sana kwa sababu siku ile nakamatwa niliwapiga sana askari wa jeshi la polisi. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni nafasi yangu bora sana kukutana na bosi wakati huu akiwa bado hajaingia Ikulu. Mara baada ya kusikia sifa zangu alikuwa anataka kukutana na mimi, ambapo mara baada ya kukutana alivutiwa sana na ujasiri wangu na weledi wangu kwenye kila neno ambalo nilikuwa nazungumza. Kwa sasa akanipatia nafasi ya maisha kwa kufanya kazi chini yake, na huku nilikuwa bado kijana mdogo kabisa, na huku yeye pia alikuwa anajitafuta kwenye siasa. Aliniambia kwamba alikuwa na mipango mikubwa sana na mimi. Kwa sasa nikafanywa mpango, nikapata nafasi ya kufanya kazi jeshini, ambapo nilifanikiwa kujiunga mpaka kambi ya ukomando huko Morogoro. Baadaye nikafanya kazi yangu kwa uwezo mkubwa sana, na hapo ndipo sasa walifika wakati wa yeye kuanza kukitetea kiti chake cha urais, ambapo nyuma yake kulikuwa na kundi kwa ajili ya kumsaidia kuwapoteza watu waliokuwa wanampinga, nikiwemo mimi pia. Wakati huo nilikuwa nimejiunga na timu ya udukuzi kutoka Nigeria, ambapo hata baada ya yeye kushinda urais ndiko pia nilienda kuishi huko ili kusudi kujifunza kompyuta pamoja na mapigano ya kutisha. Majukumu yangu yalikuwa ni kuhakikisha mipango yote yanakwenda sawa, na wakati huo ndio muda ambao tulikuwa tumelipitisha jina la Godfrey Likumbi na litumike jina lake kama kivuli, na kama siku ingetokea mambo yakaharibika, basi alikuwa anaubeba msalaba yeye mwenyewe, na huku mheshimiwa rais akibaki sehemu salama. Na ndiyo sababu ambayo imefanya wote humu tusimjue kabisa kwamba yeye ndiyo mmiliki halali kabisa wa hii kampuni. Na nimshukuru sana yeye kwa sababu alinisaidia kulipa kisasi kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu wahusika wote niliwamaliza. Ni miaka mingi sana sasa imepita tangu haya yote yafanyike, lakini kila mmoja wetu tulikuwa tunamfuatilia kila kitu ambacho alikuwa anafanya katika maisha yake ili kusudi kuhakikisha kwamba anafuata misingi yetu. Lakini sasa ujio wa huyu bwana mdogo ndio umekuja kuharibu kabisa kila kitu na kuanza kuturudisha nyuma tena, jambo ambalo sisi hatuko tayari kabisa kuweza kuliona. Na kesho jambo hili naweza kusema kwamba linakwenda kumalizika. Karibu sana utoe neno kiongozi. Mwanaume huyo alimaliza kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Wakati huo alikuwa anaelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimejificha nyuma yao. Mheshimiwa Rais aliwaangalia watu wote kwa muda tofauti tofauti na kisha akajikoza kidogo kabla hajaanza kuzungumza. Ninaamini kabisa kwamba nyote humu ndani ni wazalendo juu ya hii kampuni ambayo kimsingi ndiyo imewapatia maisha mazuri mpaka sasa. Mnaishi vizuri kila siku, mnakula kile ambacho mnataka kula, mnaishi vile ambavyo mnataka nyinyi, na sio pesa za serikali tu, bali maisha bora mmeyapatia kwenye hii kampuni. Kampuni hii naweza kusema kwamba nimeipata kwa damu nyingi sana. Kwa sasa siwezi kusita kuimwaga damu ya mtu yoyote ule ili kusudi kuhakikisha kwamba kampuni yangu inabaki kwa salama. Kila mmoja wenu ambaye alichaguliwa kuwa mmoja wapo katika hii kampuni hakuchaguliwa kwa bahati mbaya, bali ni kwa sababu alikuwa anafaa, na ndio maana alipewa nafasi ya kuwa mmoja kati ya watu wa hii kampuni. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais maneno machache, na kisha alimgeukia katibu mkuu kiongozi Bwana Godfrey Likumbi, ambaye huyu bado alikuwa na wasiwasi sana na alikuwa amepata mshtuko mkubwa sana kuona kwamba eti Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa naye ofisini miaka yote ndio alikuwa ni mmiliki wa hii kampuni kweli. Bado alikuwa katika taharuki kubwa sana katika moyo wake. Bwana Godfrey, wakati na kuuliza kuhusu kunisaliti, ulinielewa maana yangu ambayo nilikuwa namaanisha? Alikuwa anauliza vile Mheshimiwa Rais. Hapana kiongozi, sikuelewa kabisa unamaanisha kitu gani, kwa sababu nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba siwezi kukusaliti. Ni vipi kama hii kampuni ingekuwa sio ya kwangu? Si ungekuwa umeshanisaliti tayari ama? Naomba nisamehe sana kiongozi, lakini hakuna jambo baya lolote ambalo ningefanya la kukuumiza wewe. Siku zote mimi huwa nachukia sana mtu akifanya kitu alafu akakimbilia kusema samahani. Na siwezi kukulaumu sana Bwana Godfrey, kwa sababu hata mimi nimefanya ushenzi mwingi sana kwa sababu ya pesa. Na najua vizuri kabisa kwamba pesa siku zote huwa inabadilisha sana nafsi za watu, Na kuwafanya kuwa watu wengine wa tofauti kabisa. Lakini wewe umekuwa tofauti kwa sababu hapo mimi nilikuweka, lakini sikutaka uweze kunijua mimi kwamba ni bosi wako kwa sababu ya usalama wangu mwenyewe. Kwa hivyo nishakusamehe. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Katibu mkuu kiongozi Godfrey alitabasamu kidogo na kisha kuikunja sura yake. Najua wazi kabisa kwamba kuna wenzenu wamekufa, lakini hatuna muda wa kuendelea kupoteza kujadili mtu ambaye ameshakufa tayari. Kesho mapema kabisa huyu bwana mdogo nitakuwa naye kwenye mkono wangu na nitammaliza mwenyewe kabisa kwa mikono yangu. Kwa sasa kwa nyie hapa nahitaji nyote mbaki ndani ya ofisi hii mpaka pale ambapo mtakapopigiwa simu, kwa sababu kama mkirejea makwenu anaweza kumjia kila mmoja wenu nyumbani kwake kwa wakati wake na akampoteza kabisa kama ilivyomtokea mzee Ulimboka. Kwa sasa kwa ajili ya usalama wenu na maisha yenu, tayari mmeshajua siri ambayo hamkutakiwa kabisa kuijua. Itawalazimu muendelee kubaki hapa sehemu ambayo kuna ulinzi mkubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingia. Nimemwekea mtego mmoja ambao kuna watu wanamsubiria tu sasa hivi. Kwa sasa anakwenda kujaribu bahati yake. Kama atafanikiwa kutoka kwenye mikono ya Justin huku ambako amehifadhiwa mpenzi wake, basi kesho atalazimika kuja alipo mama yake. Lakini kuanzia usiku wa leo anaweza kumpata, na kama itashindikana sana basi kesho nitakuwa naye. Nitawapigia simu mapema kabisa kuwapatia taarifa na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, na hakukuwa na maswali mengi mara baada ya kumaliza maelezo yake, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoka pamoja na Ethan Kamau na kuacha wa watu humo ndani wakiwa na ulinzi mkali sana. Tukielekea upande wa pili, ilikuwa ni katika maeneo ya Ubungo katikati kabisa ya Dar es Salaam. Usiku ulikuwa umetulia sana, hakukuwa na mijongeo mingi ya watu kwa sababu ilikuwa ni siku ya wikendi. Kuna watu walikuwa wanajiandaa kuianza siku ya kazi kesho yake Jumatatu, na wakati huo kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa kwenye kumbi za starehe, walikuwa wanazifaidi siku zao fupi za kuishi. Mita hii ya Ubungo, Ashraf Sawasawa alifika, na huku alikuwa ametoka kukutana na CDF Gabrieli, na alikuwa na gari yake kwa mwendo wa taratibu sana. Gari yake alikwenda kuipaki karibu kabisa na ilipo mitambo ya TANESCO barabara ya Ubungo Maziwa, ambayo hii inaelekea maeneo ya Mabibo mwisho. Hakuwa na haraka sana bwana Ashraf kwa sababu alikuwa anajua kitu gani ambacho anakwenda kufanya huko. Mara baada ya kushuka kwenye gari yake alisogea hatua chache nyuma mpaka pale ambapo zilikuwepo ngazi za kupandisha kwenye njia ya juu ambayo ilikuwa inaelekea kwenye kituo cha mwendokasi pamoja na stendi ya zamani ya mabasi. Eneo hilo kulikuwa na ujenzi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea wa soko jipya lenye ubora wa kimataifa. Eneo hilo kutokana na ujenzi kuwa mkubwa sana, usingeweza kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ama hata yale ambayo yalikuwa yanafanyika huko ndani. Kwa hivyo tu ungeona kuta nzito pamoja na nondo ambazo hizi zilikuwa zimesimikwa kila sehemu. Mwanamume hakuenda njia ya mwendo kasi, bali alipitiliza kama alikuwa anakwenda ilipokuwa stendi ya zamani. Alipitia juu na kisha akajigeuza na kutua kwenye ukuta ambapo alikoswa kidogo kujichomeka kwenye nondo kali sana ambayo hii kama ingemchoma basi asingeweza kabisa hata kusimama tena. Mara baada ya kutua katika upande wa ndani, aligundua kwamba getini kulikuwa na watu ambao bila shaka walikuwa wanamsubiria tu hapo aweze kufika ili kusudi waweze kupita naye. Ashraf akarusha juu kwenye korido moja ambapo walijazwa mchanga. Mwanaume mmoja kati ya wale watatu ambao walikuwa pale getini alisogea na kwenda kuangalia kama kulikuwa na nini, lakini wakati anatokeza kwenye ile korido ndogo alidakwa na shingo yake ikachomekwa kwenye nondo ambazo zilikuwa pembeni. Mwanaume huyo alipiga kelele kidogo tu kiasi kwamba hata wenzake hawakumsikia vizuri mwenzake wakati analalamika, hali ambayo ikamfanya mmoja asogee tena, na huku alikuwa anaita jina la mwenzake ambaye hakuwa na mjibu. Na wakati huo bwana Ashrafu alikuwa anafunga kiwambo cha kuzuia sauti katika bastora yake. Mwanaume huyo alitokea kwenye korido hiyo na kushangaa mara baada ya kuona mwili wa mwenzake ulikuwa unavuja damu na shingo ilikuwa imetoboka vibaya mno. Alikuwa anataka kupiga makelele, lakini sasa alikuwa amechelewa kwa sababu wakati anarudi nyuma alipigwa na kitu kizito sana kwenye mgongo wake. Ilikuwa ni ngumi iliyokuwa na uzito wa kutosha kweli kweli, ambayo hiyo ndio ilikwenda kuvunja kabisa uti wa mgongo wake, na kisha akazamishwa kisu shingoni na habari yake ilikuwa imeishia hapo.
Kule getini sasa alikuwa amebakia mwanaume mmoja tu ambaye huyu alikuwa anashangaa tu mara baada ya kuona ukimya mkubwa umezidi kutoka kwa wenzake wote wawili. Kwa sasa na yeye akiwa na silaha yake nzito alianza kusogelea katika eneo hilo kwa umakini mkubwa sana. Alikuwa anahisi kama vile pembeni yake kulikuwa na mtu, na ni kweli kabisa alikuwa sahihi, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amechelewa kugeuka kwa sababu alipigwa risasi ya kichwa ghafla sana. Kwa sasa walinzi wote walikuwa wamekwenda na maji. Katika eneo la juu kabisa, floor ya tatu kwenye upande mmoja wa mijengo hiyo, ndipo alipokuwepo Bwana Justin, mwanamume ambaye alikuwa ni rafiki wa zamani sana wa Robert. Mwanaume huyo alikuwa hapo pamoja na vijana wake, na huku alikuwa amesimama mbele ya watu watatu. Robert mwenyewe ambaye huyu alikuwa kwenye hali mbaya sana. Alikuwepo Robert mwenyewe ambaye huyu alikuwa katika hali mbaya sana kwa sababu alikuwa ameumizwa sana wakati wanakwenda kumchukua kwake na kummaliza kabisa Hezron mbele yake, na huku akiwa hana lolote la kufanya. Lakini pia katika upande wake wa kulia Bwana Justin alikuwa amefungwa Ariana, mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi halali kabisa wa wakati huo wa Ashraf sawasawa. Na upande wake wa kushoto alikuwepo Isabella ambaye huyu alikuwa ni mtoto wa Bruno Josephat, mwanamke ambaye upumbavu wake wa kupiga simu bila kuwa na tahadhari ndio ulimfanya awepo hapo pamoja na Ariana na kusababisha msaidizi wa Ashraf ambaye ni Reusi kufa. Justin alikuwa na furaha sana, na huku alikuwa amekaa mbele ya rafiki yake mkubwa sana wa zamani Bwana Robert. Rafiki yangu Bwana Robert, nilikupatia nafasi nyingi sana, na niseme wazi kabisa kwamba nilikuwa na huruma sana, kwa sababu najua vizuri kabisa maisha yetu na wapi tumetoka na ahadi ambazo tulipeana wakati tukiwa wadogo. Lakini sasa wewe ukaamua kuwachagua walimwengu ambao hata hawakujui kabisa, na ukaamua kunikataa kabisa mimi ndugu yako. Alikuwa anazungumza vile Bwana Justin. Kusema kweli kabisa umebadilika sana Justin. Nilikuwa sijawahi kabisa kutegemea kwamba unaweza ukawa ni mnyama kiasi kama hicho. Lakini nakuambia kweli kabisa kwamba dakika zako za kuishi zinahesabika. Alikuwa anazungumza vile Robert kwa shida kweli kweli kutokana na kipigo kizito ambacho alikuwa amepata. Bwana Justin alicheka kicheko cha dharau kwa nguvu na kisha akazungumza. Acha tuchukulie kwamba dakika ni kweli kabisa zinahesabika Bwana Robert. Sasa ni nani huyu ambaye atakuwa na uwezo wa kuja kuniua mimi? Watu ambao walikuwa wanatakiwa kuja kuniua niko nao katika upande mmoja. Kwa hivyo hajazaliwa mtu yoyote yule wa kuja kuniua mimi. Ungechagua kuwa na mimi basi ningekulinda Bwana Robert. Ningekupatia mpaka pesa za kutosha kabisa na ukaishi kwa namna vile ambavyo unataka wewe. Kuna wanawake warembo sana duniani, ungekuwa unaamka nao kila vile ambavyo unataka wewe. Wengine wangekuwa na usugua mwili wako kama mimi ambavyo nafanya kila siku. Lakini yote wamekataa kabisa Robert. Na hapa nikikumaliza utanilaumu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Justin. Tatizo lako Justin ni kwamba unaamini kwamba pesa ndiyo kila kitu katika maisha yako. Na hilo nakwambia kweli kabisa kwamba ndilo kosa kubwa sana ambalo umeamua kulifanya. Ni kweli kabisa pesa huenda inatatua matatizo mengi sana ya binadamu. Na ni kweli kabisa kwamba pesa inaweza kukupatia heshima kubwa sana. Lakini sasa unahisi hiyo heshima ni ya kudumu ama ni heshima ya kweli? Hapana, haiwezi kuwa heshima ya kweli. Na basi mpaka hapo jua kabisa kwamba unaheshimiwa kwa sababu ya ulicho nacho na sio kwa sababu ya wewe. Na wewe binafsi unaonekana kama mbwa tu. Mimi nilipata watu ambao walinichukulia kama familia kabisa na wakanipatia kila kitu katika maisha yangu. Wakanifanya nisitambue kabisa kama mimi nilikuwa ni yatima na kunifanya mmoja wao. Je, wewe umeshawahi kupata kitu bora kama hicho tangu ufike ndani ya jiji la Dar es Salaam? Na huwezi kabisa kupata kitu bora kama hicho Justin, kwa sababu umeamua kuishi kama. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, Bwana Robert alipigwa risasi ya mguu na kuyameza maneno yake ambayo alikuwa anataka kuyatoa, na huku alikuwa katika maumivu makali kweli kweli. Mshenzi mkubwa kabisa wewe.
Na baada ya kuambiwa kwamba wamekufanya mmoja wao na wewe ukawaamini kabisa kwamba wewe ni mwanafamilia wao, si ndo manake? Sijawahi kufikiria kabisa kwamba Robert unaweza kuwa ni mpumbavu sana kiasi kama hiki. Wale walikufanya hivyo kwa sababu walikuwa wanataka kukutumia fala wewe. Ama unaamini kabisa kwamba huyo kijana anayekuja hapa ndiye anakuja kukuokoa, si ndo manake? Nakwambia ukweli kabisa Robert kwamba huyu mbwa nakuja kumuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Na tena sintotaka kutumia silaha yote ile kwa sababu hana hata uwezo wa kushindana na mimi hata kwa dakika moja tu. Alikuwa anazungumza vile bwana Justin kwa sauti kali kweli kweli, na huku alikuwa anaitawanya mikono yake miwili juu kabisa mithili ya mtu ambaye alikuwa anajitangazia ufalme. Umri wake bwana Justin ulikuwa umekwenda sana, lakini mwili wake ulikuwa bado umekomaa mno kwa mazoezi. Na wakati huo alikuwa amevaa suruali ya jeshi na buti chini, na huku juu yake alikuwa na vesti nyeupe ambayo hii pembezoni alikuwa amejifunga mkanda wa kuhifadhia silaha. Na pembeni mwa jengo hilo ambalo lilikuwa wazi walikuwepo vijana wake wa kazi walikuwa wamesimama. Nakwambia ukweli kabisa Justin kwamba unakwenda kufa kwa mateso makali sana, mpuuzi wewe. Robert alikuwa anazungumza vile kwa sauti, na huku alikuwa anainuka na kiti na kutaka kumvaa Justin, lakini kwa bahati iliyo mbaya aliishia kupigwa risasi nyingi kweli kweli kichwani, na huku bwana Justin alikuwa anacheka kama kichaa kwa sababu aliamua kumuua kabisa Robert. Lakini sasa alikuwa anaumia sana kwa sababu ni wazi kabisa wakati akiwa mdogo walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na ni kweli kabisa walikuwa wametoka mbali sana katika maisha yao, na walikuwa wamepitia mambo mengi sana makubwa katika maisha yao. Kwa sasa kwake bwana Justin alikuwa ni kama ameioa nafsi yake moja. Aliinama chini na huku chozi lilikuwa linamtoka kwenye macho yake bwana Justin. Lakini wakati huu ambao risasi zilikuwa zimeingia kwenye kichwa cha Robert, ndio wakati ambao Ashraf sawasawa alikuwa anaingia hapo, na huku alikuwa anamrusha kijana mmoja ambaye huyu alipigwa ngumi nyingi kweli kweli kichwani na kifuani kiasi kwamba alirushwa katikati na kwenda kujibamiza kwenye nguzo moja ambayo ilikuwa na zege mpaka kichwa chake kilipasuka pale pale. Watu wote sasa walikuwa wanashangaa kwanza. Na wakati huo Ashraf alikuwa anashangaa kweli kweli kwamba ni kwa nini huyo mtu alikuwa anamuua mwenzake. Wakati huo alikuwa na bastora yake mkononi, lakini sasa silaha nyingi sana zilikuwa zimeelekezwa kwake, kufuata bastora yake ambayo alikuwa ameshikilia haikuwa na kazi tena katika eneo hilo. Wow. Naona sasa kijana umeamua kujileta mwenyewe kabisa ili kusudi kumwokoa kipenzi chako. Na imekuwa bahati sana kwa sababu umefika kabla hata sijamuua. Alikuwa anazungumza vile bwana Justin, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake na macho yake alikuwa mekundu sana kwa hasira. Alisogea karibu na eneo ambalo alikuwa amesimama Ashrafu, na huku alikuwa anamkadiria sana, na hiyo ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake kukutana na mwanaume huyu ambaye sifa zake zilikuwa zimesambaa kila sehemu ya Tanzania. Justin alicheka kwa dharau sana na kutema mate yake chini na kisha akaendelea kuzungumza. Lakini sasa kabla hujajua ni namna gani unaweza kumsaidia mpenzi wako, kwanza unatakiwa kumuona yule mwanaume ambaye amelala pale. Mwanaume ambaye alizikatisha ndoto zake za kuwa na mimi ndugu yake ambaye nilimuokota tangu akiwa mdogo kabisa na kuamua kukulinda wewe pamoja na familia yako. Mjinga kabisa huyo ambaye alikataa kuchagua upande wa mimi ndugu yake wa utotoni, akaamua kuichagua familia yako wewe. Leo nimemmaliza kabisa kwa mkono wangu mwenyewe kabisa Robert, kama ambavyo nakwenda kukumaliza na wewe pia. Na huyo ni Robert, na huenda wewe kwa mara ya kwanza kabisa ulimjua kwa jina la Shinji Salum, kwa sababu hili jina alipenda kulitumia kwa watu ambao walikuwa wanawaamini sana. Alikuwa anazungumza vile kwa majigambo kweli kweli bwana Justin. Majina ambayo yalikuwa yametajwa hapo kusema kweli kabisa yalimshtua sana bwana Ashraf. Na wakati huo hata mpenzi wake alikuwa ameshtuka na kugundua kwamba mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana kumbe alikuwa ameingia tayari ndani hapo. Alimuita Ashraf kwa nguvu sana, na huku alikuwa anapiga makelele kwa sauti sana kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba faraja yake ilikuwa imefika. Mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko kitu chochote katika dunia alikuwa karibu yake wakati huu. Kwa hivyo sasa Ariana alikuwa anaamini kabisa kwamba angekuwa salama, lakini ukweli ni kwamba haikuwa hivyo.
Wakati Ashraf alipokuwa anataka kukimbilia kule ambako alikuwepo mpenzi wake Ariana, ghafla alisimama mara baada ya kusikia sauti za milio ya risasi ambazo hizi zilisikika vizuri kabisa katika ngoma za masikio yake. Aliyainua macho yake na kutaka kujua kwamba zile risasi zilikuwa zimeishia wapi, lakini hakutaka kabisa macho yake yaamini kile ambacho alikuwa anakiona. Ariana, mwanamke ambaye alikatisha ndoto zake ili kusudi kufanya naye kazi, mwanamke ambaye alikubali kuacha kila kitu ili kusudi kuwa karibu na yeye Ashraf sawasawa, alikuwa amepigwa risasi tatu katika moyo wake, na sasa alikuwa anavuja damu kwenye moyo wake na mdomoni pia, na huku alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini sasa hakuwa anaweza kabisa kuzungumza. Alikuwa anaishia kuhema tu basi. Ashraf machozi alianza kushuka kwenye uso wake, na huku alikuwa anatembea taratibu sana kuelekea pale ambapo alikuwa amefungwa mpenzi wake Ariana, ambaye ilikuwa ni juzi tu hapa alikuwa ametoka kumwambia wazi kabisa kwamba siku chache za kuishi naye zingekuwa ni bora sana kuliko hata siku nyingi za kuwa na mwanaume tofauti. Alimsogelea na kisha kumkumbatia, na mrembo huyo alitabasamu kwa mbali sana, tabasamu la kulazimisha kwa kufia kwenye mikono ya mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko hata vile ambavyo alikuwa anaipenda nafsi yake mwenyewe. Ashrafu alimfumba macho na kisha kumsogelea Isabela pale ambapo alikuwepo. Alimpiga kibao kimoja kikali sana. Ni kwa nini umenisaliti? Alikuwa anauliza vile maswali ya Ashrafu, na huku alikuwa anampiga mrembo huyo risasi nyingi sana kichwani. Ashrafu mpaka risasi zilipoacha kutoka, alitoa bastora nyingine na kisha kuendelea kummiminia risasi mrembo huyo, mtoto wa Bruno Josephat. Risasi nyingine zilikuwa zinaingia kwenye moyo wake na nyingine zilikuwa zinaingia katika maeneo mengine ya mwili wake, na huku alikuwa anapiga makelele ya hasira kweli kweli. Mara baada ya kumaliza sasa, Bwana Ashraf alisogea pale ambapo alikuwepo mwili wa Robert. Alimgeuza na kisha kumwangalia kwa makini sana huyo mwanaume, na miaka yote alikuwa anajua kwamba huyo mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wa familia yake alishakufa miaka mingi iliyopita, lakini sasa kumbe alikuwa hai anaishi. Na wakati yeye anafika hapo ndipo huyu mwanaume alikuwa anauawa. Kwake kusema kweli kabisa, Robert alikuwa ni kama kaka yake, alikuwa ni kama ndugu yake wa karibu kabisa, lakini pia ndio alikuwa ni mlinzi wake zamani kabla ya matatizo kutokea kwenye familia yao. Na alishawahi kumpenda sana Ashraf kiasi kwamba walipendana kama mtu na kaka yake wa damu kabisa. Siku ambayo alikuwa anajua kwamba huyo mwanaume alikuwa hai, eti ndiyo siku ambayo alikuwa anakufa kirahisi tu kama hivi. Ashrafu alipiga magoti karibu yake na kumkumbatia. Sasa hata wale wachache ambao huenda walitakiwa kubakia katika upande wake nao walikuwa wanachukuliwa kwa lazima kama hivi. Bwana Justin alimsogelea Ashraf karibu sana na kumpatia habari. Zilikuwa ni habari ambazo hakuwa anazijua kabisa. Kusema kweli kabisa, nimesikitika sana mara baada ya wewe kumpiga risasi yule binti Isabela. Lakini sikulaumu. Unajua siku zote ni rahisi sana kuiendesha nafsi ya mwanadamu, hususan mwanamke, kwa sababu yeye anakuwa anatumia zaidi hisia kuliko kutumia akili. Huyu binti wakati ametekwa, kuna mlinzi mmoja amewahi kumfuata na kujifanya kwamba anataka kumsaidia, lakini sasa mazingira yalikuwa na mbana, kwa hivyo alimwomba ampatie muda angemsaidia. Yule mlinzi alimsisitiza kwamba kama akija kupata upinyo wa kupata simu ama kudondokea kwenye mikono ya mtu ambaye hamjui, basi ahakikishe kwamba anampigia simu kwenye namba ambayo alimpatia, na huyo mlinzi angemsaidia haraka sana, akisema kwamba hapendi kumwona mwanamke huyo anateseka kwa unyama ule ambao alikuwa anafanyiwa. Unajua ni kwa nini ilifanyika hivyo? Ni kwa sababu ilikuwa inaaminika kwamba lazima kuna jitihada za kumsaidia zilikuwa zinaendelea kufanyika. Kwa sasa binti kama angesaidiwa kwa namna yote ile, angetaka kwanza kumpigia simu yule mlinzi ambaye alionyesha kumjali kipindi akiwa hana msaada wote ule. Na ni kweli kabisa hicho ndicho ambacho kilitokea. Kwa sasa wakati Isabela yuko kwako, alipopata upenyo tu wa kutumia simu, akapiga simu kwa yule mlinzi na kutaka msaada. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kufika kwako na kuwapata wote ambao tumewakuta. Na haya yote ni maelezo ya mlinzi ambaye ndio alidanganya kumsaidia yeye, na ndio ambaye alikuja kutupatia taarifa. Kwa sasa tulijua vizuri kabisa kwamba yangetokea haya yote, licha kwamba ilikuwa ni kama kamari, Na ni kweli kabisa yametokea kama ambavyo yalikuwa yanatarajiwa. Na bila shaka umeifurahia sana zawadi ambayo umeachiwa huko kwakwe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Justin, na huku alikuwa anamcheka Ashrafu, wakati Ashrafu akiwa anapitia maumivu makali kweli kweli ya kuondokewa na mpendwa wake Bwana Robert pamoja na kuondokewa na mpenzi wake Ariana. Mara baada ya kutulia kwa sekunde chache, Bwana Justin aliendelea kuzungumza. Kuhusu Robert, naweza kusema kwamba ni habari mbaya sana, kwa sababu huyu alifanikiwa kuendelea kuishi siku ile wakati tunaimaliza kabisa familia yako, na nilikuwa sijawahi kabisa kujua hili. Alivyopotea nilijua kwamba alikuwa ameuliwa sehemu nyingine, kwa hivyo nikapotezea tu na kuendelea na maisha mengine. Lakini sasa baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe Bwana Robert yuko Arusha, mara baada ya kamera moja ya hoteli kunasa sura yake huko Arusha. Licha ya kwamba alikuwa anaishi katika sura ya bandia ambayo nimeitoa, ndio maana umemjua kiurahisi kabisa kwamba ni yeye. Lakini huo ulikuwa ni mwanzo mzuri kabisa wa kumpata, kwa sababu hizo sura zenyewe mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemsaidia kuzipata. Kwa hivyo lazima asingeweza kabisa kunikimbia mimi. Nilikwenda huko Arusha kwa ajili ya kumtafuta, na ni kweli kabisa nilikutana naye na akafanikiwa kunikimbia na kuja huko Dar es Salaam. Na huyu ndio alikuwa anamiliki ile gazeti la Ukweli Wangu wa Siku, pamoja na ile tovuti ambayo ilikuwa inaandika kwamba Mheshimiwa Rais apige magoti kuomba msamaha kwa kuhusika kwake kwenye tukio la kuuawa kwa Dominic Sawasawa miaka mingi iliyopita. Huyu alikuwa hai miaka yote akiwa anapanga kuweza kulipiza kisasi kwa wote ambao walihusika na mauaji ya familia yako wewe, ambapo bado hakufanikiwa kabisa kumpata hata mmoja, kwa sababu njia yake alikuwa anajua kwamba ni kunipata mimi. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba hajawahi kabisa kujua lolote kuhusu namna ya kunipata mimi, maana nilipotea kabisa katika mfumo. Kwa hivyo alikuwa anashangaa tu asijue kabisa ni lipi ambalo alikuwa anatakiwa kufanya. Hali hiyo sasa ndiyo ilimfanya aanze kulitumia gazeti lake vibaya. Lakini sasa kutuibua sisi tulipo ndiyo hatima yake ilipofika hapa. Mara baada ya mimi kumpatia nafasi kadhaa za kuishi, lakini akazichezea, na mimi nikawa sina namna ya kumwacha mtu ambaye ameichagua familia yako na kuipambania na kunikata mimi, mtu ambaye tuliteseka wote tukiwa hatuna hata makazi. Kwa hivyo sasa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mimi kumwacha kuwa hai. Na leo sasa umejileta wewe mwenyewe hapa, na nasikia unasifiwa sana huko mitaani. Wanasema kwamba kila mtu anakuogopa, lakini mimi siwezi kabisa kukuua kwa kutumia risasi, na wala sintoruhusu mtu wangu yoyote akupiga risasi. Nataka nishuhudie mikono yako ikipambana na mimi. Nataka uyapambanie maisha yako kwa kutumia mikono yako mwenyewe, kwa sababu bosi anakuhitaji ukiwa mzima kabisa. Kwa hivyo nataka nikupeleke nikiwa nimekuvunja mifupa, lakini bado ukiwa na hema. Alikuwa anazungumza vile kwa dharau kweli kweli Bwana Justini, na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti na kuwasha sigara yake, na alikuwa anaivuta kwa sifa kweli kweli, na huku alikuwa anakunja 4 na kuikamilisha kuwa 8. Justini alicheka kwa sauti kali kweli kweli, na huku alikuwa anamwangalia Ashrafu pale chini, na kisha kwa sauti yake nzito ya mamlaka akaita, "Sasa vijana wangu, hakuna kutumia bunduki wala bastora." Alikuwa anazungumza vile Justin kuwaelekezea vijana wake, na ni kweli kabisa walitupa silaha zao pembeni. Justin alikuwa anataka kumshuhudia huyo mtu akipigana live kabisa. Alikuwa anataka kuyafaidi mapigo yake ambayo alikuwa anasifiwa nayo kila siku, na kisha na yeye ndipo sasa aingie kati kumaliza kazi na kumtengua kabisa na kumpeleka kwa bosi wake Mheshimiwa Rais, kama ambavyo alikuwa ameeleza mwenyewe. Mlinzi mmoja kati ya walinzi 8 ambao walikuwepo pale alitoka ghafla, na huku alikuwa amejirusha ili kusudi kutua kwenye mgongo wa Ashrafu. Lakini sasa kasi ambayo alikuwa ameitumia kusimama nayo Ashrafu na kugeuka ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na kasi ambayo alikuwa amekuja nayo huyu mlinzi ambaye alibaki tu alikuwa amesimama kiasi kwamba wenzake walibaki walikuwa wanamshangaa tu asijue kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata. Wakati Bwana Ashrafu anageuka, alikuwa ameshachomwa kisu chake kwenye mkono wake. Kwa hivyo sasa alipokutanisha mikono yake na mikono ya huyu mlinzi, alikuwa anamzamisha kisu chake kwenye moyo wake na sio ngumi. Alikichomoa kisu kwa nguvu na kisha kukichomeka kwenye jicho Na kisha alimpiga teke baya kweli kweli la mbavu mwanaume huyo ambaye alirushwa mbali kabisa kwenye kingo za ukuta, na huku alikuwa anapiga makelele makali sana, na kwa bahati mbaya hakuweza kabisa kujishikilia, akadondokea kwenye nondo ambazo zilikwenda kutoboa toboa mwili wake, na habari yake ikawa imeishia hapo. Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni jambo la haraka sana. Kwa sasa likawafanya walinzi wenzake wachukie na kumfuata Ashraf kwa hasira kali sana, ambaye huyu alikuwa mbele na huku alikuwa na mnyororo katika mkono wake. Mlinzi huyo mmoja akarusha mnyororo huo kwa nguvu zake zote, ulipita karibu kabisa na shingo ya Ashrafu na kisha akaudaka yeye, ambapo alimpotezeshia mpangilio wake mwanaume huyo kwa kuvuta kwa nguvu wa mnyororo na kisha kusogea pembeni. Mlinzi yule alifika vibaya sana karibu na Ashraf, hali ambayo ilifanya azungushiwe mnyororo wake mwenyewe katika shingo. Alipigwa na kiganja kwenye paji lake na kisha akainama chini, hali ambayo ilimfanya akutanishwe na kisigino cha uso, na wakati anataka kunyanyuka alivutiwa kwenye goti ambalo hili lilikwenda kuvunja shingo yake vibaya sana. Mwanaume wa kuitwa Ashraf sasa alikuwa amebakia na mnyororo yeye. Alizungusha mnyororo huo na huku alikuwa anausogelea wale walinzi sita ambao walikuwa wamesalia na walikuwa wanakuja kwa nguvu kweli kweli. Mnyororo huo ulitoa kwenye shingo ya mmoja ambaye huyo alitumia kama bembea na kwenda kutoa nyuma yao mara baada ya kujirusha, na huku alikuwa anachomoa kisu chake na kukirusha kwa mmoja ambaye huyu ulitoa kwenye shingo ya mmoja ambaye huyu alitumia kama bembea na kutoa nyuma yao mara baada ya kujirusha, na huku Ashrafu alikuwa anachomoa kisu chake na kukirusha kwa mmoja ambaye huyu kilikwenda kuzama kwenye shingo yake kwa nyuma, na yule ambaye alinaswa na mnyororo alimpiga na double kick mbili akaenda kutua kwenye ukuta wa zege, uso wake ukaharibika vibaya sana. Aliyekuwa amechomwa kisu kile nyuma ya shingo alimsogelea na kisha kukichomoa, na akawa sasa anaikata shingo yake kama jogoo la Pasaka, na huku alikuwa na wakazia macho wanaume wanne ambao hawa ndio walikuwa wamesalia na walikuwa wanaendelea kumshangaa tu. Ashrafu alikitupa hicho kisu na kubaki mikono mitupu. Aliwahitaji wote kumwonyesha walichonacho Ashrafu. Walianza kuja wote, kwa sasa alishindwa kuwakwepa kwa pamoja kwa sababu walikuwa nakuja kwa nguvu kwa pamoja. Ashrafu alizitoa ngumi zake kwenye shingo ya mlinzi mmoja ambaye huyo alibaki alikuwa anatetemeka, na huku alikuwa anayumba yumba kwa nyuma, na huku naye alikuwa anakutanishwa na ngumi tano ambazo hizi zilimvuta mpaka karibu na kuta ya zege, lakini aliutanguliza mkono wake. Kwa hivyo sasa alikuwa salama. Mlinzi yule ambaye alikuwa anayumba yumba alikwenda kudondokea kwenye miguu ya Justin, naye hakumpaka poda, akampiga risasi ya kichwa kwa sababu hakuwa na kazi tena katika eneo hilo. Ashrafu aliona kwamba wanaume wale walikuwa nakuja pale ambapo alikuwepo kwa pupa. Aliangalia pembeni yake, aliona kwamba kulikuwa na nondo moja ambayo ilikuwa imechomekwa hapo. Alisubiria mpaka wamfikie na kuanza kumshambulia. Alikuwa anakwepa na huku alikuwa anasogea nyuma. Alitishia kama alikuwa anawafuata. Wawili walirejea nyuma haraka sana, lakini mlinzi mmoja wa mbele alichelewa kurudi nyuma. Kwa sasa akajipeleka mwenyewe na huku alikuwa amerusha ngumi, lakini kwa bahati mbaya sana mkono ulidakwa na kuvutwa kwa nguvu na akagongeshwa kifuani. Akiwa anafurukuta ili kusudi kujitoa kwa Ashraf sawa sawa, alijikuta alikuwa anashindiliwa na kofi la kichwani ambalo hili lilimfanya ainame kwa maumivu, na wakati anataka kuinua uso wake alikuwa ameshachelewa kwa sababu alikuwa amebakishwa sentimita chache sana kuweza kuzamishwa kwenye nondo, na kilichofanyika alichomekwa kwenye nondo na kuchomolewa na kisha akatupwa pembeni, na mwanaume akaichomoa hiyo nondo na kuishikilia kwenye mkono wake. Walinzi waliobakia sasa walianza kurejea nyuma, ambapo mmoja alianza kukimbia kabisa, kwa sababu kusema kweli kabisa hiyo hali ilikuwa imewatisha. Lakini wakati anataka kukimbia alikutana na upanga wa mguuni ambao huo ulirushwa na Justin, ambao ulikuwa umehifadhiwa kwenye kuta moja nzito yenye zege. Justin sasa alitembea taratibu kumfuata yule mlinzi wake, na mara baada ya kufika alipo yule mlinzi wake aliuchomoa ule upanga na kisha akauzamisha kwenye moyo wake. Ilikuwa ni dharau sana kwake kuona kwamba kijana wake eti anamkimbia kwenye vita. Kwa hivyo sasa mlinzi huyo hakuwa na namna ya kuendelea kuishi zaidi ya kufa tu. Mlinzi mmoja ambaye alikuwa amebakia sasa alikuwa anatamani kukimbia naye, lakini sasa kila pale ambapo alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzake, yeye aliamua kujikaza tu. Alipiga makelele na huku alikuwa anakimbilia pale ambapo alikuwepo Ashrafu, lakini sasa Ashrafu alidunda chini kwa mguu mmoja na kuruka sarakasi, ambapo alipishana na huyo mlinzi Na wakati mlinzi huyo anageuka, alizamishwa nondo katikati ya mdomo wake na kupigwa teke nzito kwelikweli ambalo hili lilimpeleka mpaka kwenye ukuta. Alihangaika kwelikweli kujinasua na baada ya sekunde chache akawa ametulia, kumaanisha kwamba huo ulikuwa ni mwisho wa pumzi zake. Ashrafu alihisi kwamba kuna kitu kilikuwa kinavuma kwa nguvu sana. Kwa sasa aliinama kidogo, alipishana na upanga ambao huu ulikuwa umetumwa sehemu ambayo alikuwepo yeye. Upanga ule ulikwenda kukita kwenye zege na kudondoka chini na huku ulikuwa na damu. Wakati anafanikiwa kupishana na upanga ule, aligeuka na kisha kuangalia kwa nyuma, kitu ambacho kilikuwa ni kosa kubwa sana kwake, kwa sababu wakati anataka kugeuka kule ambako alikuwepo Justin, alishangaa kweli kweli alikuwa anapigwa mateke mfululizo manne kwenye kifua chake. Wakati bado akiwa anajiuliza, Ashraf alishangaa alikuwa anaongezewa tena mateke mengine mawili. Ashraf alipokea maumivu mazito kweli kweli kwenye kifua chake kwa sababu kilikuwa kinawasha kutokana na uzito wa miguu ya huyo mtu. Alikuwa amerushwa mbali kidogo, lakini sasa akajivuta mpaka akasimama vizuri na kukiweka vyema kifua chake. Ashraf alisogea na huku alikuwa anatembea kuelekea pale ambapo alikuwepo Justin. Mwanaume huyu alijipinda kwa sarakasi ya pembeni na buti zake zikaishia kwenye mikono ya Ashraf, lakini hakuzubaa kwa sababu alikuwa ni wakati ambao aliachia mikono yake miwili, ambapo mkono wake mmoja ulizamisha ngumi nzito kweli kweli kwa Ashrafu na mkono wake mwingine ulikuwa na kisu kidogo ambacho kilimchana Ashraf kwenye tumbo lake na kufanya damu zianze kumtoka. Bwana Justin alikuwa serious kweli kweli kiasi kwamba Ashrafu hakutakiwa kabisa kufanya kosa lolote la kijinga kwa sababu lazima angepigika vibaya sana. Ashraf alishangaa kweli kweli, alikuwa anapigwa kama mtoto. Justin alikimbia na huku alikuwa anapiga piga vumbi ambayo ilikuwa chini na kisha kunyosha mkono wake ambao ulipanguliwa na Ashrafu, akazunguka kwenye nguzo moja na huku mkono wake mmoja uliokuwa na kisu ukawa umeishia kwenye nguzo moja na kumkosa Ashraf. Justin akajitokeza katika upande wa pili wa nguzo, lakini sasa hali ikabadilika ghafla kwa sababu alipigwa ngumi nzito kweli kweli usoni. Aliomba na kisha kuchukuliwa mtama mkali uliomrusha juu, hata kisu chake kilimponyoka mkononi, na wakati anashuka alikutanishwa na goti la tumbo, kisu kikamsirikiza ambapo kilikwenda kutoboa katika upande wa kulia kwenye kifua chake. Bwana Justin alipata maumivu makali kweli kweli kwa wakati mmoja. Alikuwa amedondokea karibu na pale ambapo ulikuwepo upanga wa mwanzo, hali ambayo ilimfanya atabasamu sana kwa sababu alikuwa anauona ushindi wake ulikuwa karibu sana. Bwana Justin alijifuta damu mdomoni mwake, akachomoa kisu kwenye kifua chake na kisha kuokota ule upanga pale chini. Aliinuka na huku alikuwa na maumivu makali kweli kweli. Alikuwa anauzungusha upanga huo kwa kasi mno na huku alikuwa anaelekea pale ambapo alikuwepo Ashrafu, ambaye alikuwa anarudi nyuma kwa mahesabu makali sana, kwa sababu kama angecheza vibaya basi Bwana Justin alikuwa anamjeruhi vibaya sana. Nguvu ya upanga ambao Bwana Justin alikuwa ameushikilia ilikuwa ni kubwa sana, lakini hakufanikiwa kabisa kuuzamisha kwa Ashrafu, hali ambayo ilimfanya achanganye na mateke ili kusudi kumdhuru adui yake, lakini hali hiyo ilipelekea mguu wake mmoja kudakwa. Justin alipigwa ngumi moja iliyokuwa na uzito wa tani 100 kwenye goti lake, kwa sababu hadi goti lake lenyewe lilivunjwa pale pale. Hiyo sasa ikamfanya Justin arushe upanga kwa hasira sana na matusi kuelekea kwa Ashrafu, lakini wakati anawachia huo upanga hakuwa na nguvu tena kutokana na yeye mwenyewe kupitia maumivu makali, na kwa bahati mbaya sana kwake upanga ulifikia kwenye mkono wa Ashrafu ambaye huyu hakumrembesha kabisa. Alichana msamba mkali chini ambapo alizunguka kwa nguvu sana na kisha kauzamisha upanga huo kwenye paja la kulia na kuvuta kwa nguvu kuelekea chini ambapo mpaka suruali ilichana kabisa, na kisha akamzunguka kwa nyuma wakati Bwana Justin akiwa anazidi kuhangaika kwenda na kasi ya Ashraf. Ashraf aliuzamisha upanga mgongoni kwa Justin na kisha akauchomoa tena kwa nguvu. Justin akarusha mkono wake kuhitaji kumkita na ngumi Ashrafu, lakini sasa bahati haikuwa kwake. Ngumi yake ilikutana na upanga, hali ambayo ilipelekea kiganja chake kudondoka chini pale pale. Bwana Justin alipiga makelele makali sana, lakini sasa kelele zake zote hazikuwa na msaada wote mara baada ya upanga huo kuzamishwa katika sehemu zake za siri na kuanza kutoa damu nyingi sana. Justin alidondokea chini na huku alikuwa na galagala. Hiyo ndiyo sehemu ambayo inampatia mwanaume sababu na jeuri ya maisha. Sasa kukatwa sehemu zake za siri ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake Bwana Justin.
Alikuwa analia kweli kweli kwa maumivu Bwana Justin, na huku alikuwa anatoa matusi mengi. Siku yake bila shaka ilikuwa ni mbaya sana kukutana na Ashraf. Ashraf alimsogelea pale ambapo alikuwepo chini, alimkita teke la kiuno kama alikuwa anapiga mpira. Teke hilo likamburuza mpaka kwenye nguzo moja ya zege, ambapo ulisikika mlio kama wa kuvunjika kitu kwenye kiuno chake. Maana yake ni kwamba kiuno chake Bwana Justin kilikuwa hakifai kabisa kwa matumizi. Ashraf alisogea pembezoni mwa hilo jengo, sehemu ambazo wanaume ambao walikuwa wamepigana nao mwanzo walikuwa wameziweka silaha zao, kwa sababu waliambiwa kwamba hawaruhusiwi kabisa kupigana kwa risasi. Kwa sasa waliziweka pembeni. Alichukua mashine moja AK-47 akaikoki na kisha kumsogelea Justin. Alimmiminia risasi za kutosha kuanzia kiunoni kushuka chini mpaka miguuni, mpaka risasi zinaisha. Hakuwa nafaa kabisa kutazamika Bwana Justin. Sehemu hizo ambazo alikuwa amepigwa risasi zilichaka sana kiasi kwamba hata mwili wake ulikufa ganzi kabisa. Akabaki alikuwa anashusha machozi tu, na huku alikuwa hana lolote la kufanya. Naomba niuwe kabisa ndugu yangu, usiniache kabisa katika hali kama hii tafadhali. Bwana Justin alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya uchungu kweli kweli, wala usingeamini kabisa kwamba ndiyo yule Justin ambaye alikuwa na majivuno sana muda mchache ambao ulikuwa umepita. Naweza kukuua ndio Bwana Justin, lakini kwanza nataka uniambie wewe bosi wako ni nani, na kwa sasa naweza kumpata wapi bosi wako, kwa sababu nasikia kwamba nyinyi mna watu wengi sana. Alikuwa anauliza vile swali Ashraf, na huku alikuwa serious kweli kweli, na wakati huo alikuwa anatupa upanga na kwenda kukiokota kisu kidogo, na akasogea na kuchuchuma pale ambapo alikuwepo Bwana Justin. Kusema kweli kabisa blaza, mimi bosi wangu ni katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi walikuwa na kikao kwenye kampuni, kwa lazima utawakuta wote kule kwenye kampuni na wale wengine watatu, si ndio? Ndio. Umefanya makosa makubwa sana kumuua mwanamke ambaye alikuwa ameniaminisha kwamba duniani kuna mapenzi ya kweli. Na ni kwa nini ufanye hivyo mbele yangu kummaliza mwanamke wangu ambaye nampenda? Ashrafu alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anashika kwa uchungu kweli kweli, lakini hakujibiwa lolote. Kwa hivyo kile ambacho alifanya ni kuzamisha kisu kwenye moja kati ya jicho la Justin kwa hasira sana, na huku alikuwa anasikitika. Justin alikuwa anatia huruma kweli kweli. Usingeamini kabisa kwamba ndiyo yule mbabe ambaye alikuwa anajitapa dakika chache tu zilizopita. Sasa msaada pekee ambao mimi naweza kukupatia ni hicho kisu. Kwa hivyo utajua namna gani ya kujisaidia wewe mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Ashraf, na huku alikuwa anapapasa kwenye mfuko wa Justin, na kisha alitoa simu na kuipiga polisi pamoja na kupiga kwa watu wa habari ili kusudi waje katika eneo hilo. Mara baada ya hapo sasa alinyanyuka na kisha kwenda kumkumbatia mpenzi wake Ariana, na huku alikuwa na huzuni kubwa sana. Na kwenda kuwamaliza wote mpenzi wangu, na kwamba unisubiri tu, sio muda mrefu hata mimi nitakufuata huku ambako ametangulia. Alikuwa anazungumza vile Ashraf, na huku alikuwa anadondosha machozi ambayo haya yalikuwa yanatua kwenye uso wa mrembo huyu Ariana. Na wakati huo pia Bwana Ashraf alisogea pale ambapo ulikuwepo mwili wa Robert na kisha kutoa saluti ya heshima. Alikuwa na maumivu makali kweli kweli katika moyo wake Bwana Ashraf, lakini sasa hakuwa anaweza kabisa kuwarudishia uhai hawa watu wawili ambao alikuwa anawapenda. Aliondoka katika eneo hilo, na huku Justin alikuwa anatumia kile kisu ambacho kilikuwa kimekitwa kwenye jicho lake kujitoa maisha yake kabisa, kwa sababu kusema kweli kabisa ilikuwa ni aibu kubwa sana kuishi katika hali kama ile. Na muda mfupi baadaye zilisikika gari zilikuwa zinaingia katika eneo hilo. Majira yalikuwa ni saa 7:30 za usiku. Ndio ulikuwa ni muda ambao Ashrafu alikuwa amewasha gari na kuelekea pale ambapo yalikuwepo makao makuu ya kampuni kubwa ya We Are Brothers Technology Company. Alikuwa anataka kwenda kummaliza kila mtu ambaye angemkuta huko. Huku Bongo pia waandishi walianza kumiminika kwa wingi kweli kweli kuweza kuchukua habari ambazo zilikuwa zimetokea hapo na wananchi waweze kujua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Bwana Ashrafu ndani ya gari alikuwa kwenye spidi kali kweli kweli ambayo haikuwa ni ya kawaida. Akiwa anapita katika maeneo ya Magomeni, alikutana na mzee mmoja ambaye huyu alikuwa amebeba kuni kwenye mgongo wake, na huku alikuwa na shoka mmoja ambalo hili lilikuwa limenolewa vizuri sana. Alisimamisha ghafla gari na kisha kushuka na kumfuata mzee huyu ambaye alishtuka kweli kweli kumwona mtu ambaye hajawahi kabisa kumjua katika maisha yake. Lakini Bwana Ashrafu alikuwa ameshikilia pesa kwenye mkono wake, ambapo alimtaka mzee huyu amuuzie hilo shoka. Pesa zilikuwa ni nyingi kweli kiasi cha kumshangaza sana mzee huyo. Lakini ndani ya Dar es Salaam hakuna mtu ambaye anaweza kuzikataa pesa. Kwa ni kweli kabisa waliuziana, na huku akibaki alikuwa anamwangalia tu huyo mwanaume vile ambavyo alikuwa anaishi na gari lake bila hata kumaliza. Mara baada ya kufika karibu, alisimamisha gari lake umbali kidogo kutoka pale ambapo kulikuwa na ofisi za hiyo kampuni. Ilikuwa ni hatua kama 150. Ndipo kulikuwa na jengo kubwa sana la gharama la kampuni hiyo kubwa ambayo mpaka muda huo kiuhalali mmiliki wake alikuwa ni yeye. Ghorofa hilo la kifahari kabisa lilikuwa limejengwa ndani ya fensi moja nzito na ngumu sana ambayo ilikuwa imejengwa kwa ustadi mkubwa sana. Ashrafu aligonga mlango na huku alikuwa amelishika shoka lake mkononi, lakini lango hilo halikufunguliwa, hali ambayo ilimfanya kugonga tena kwa nguvu zaidi ya mwanzo. Ashrafu alisikia mtu alikuwa anasonya kwa nguvu kwa ndani na huku alikuwa anakuja katika upande huo. Alichungulia kwenye tundu, lakini hakuona kitu chochote. Kwa sasa akataka kufungua kidogo ili kusudi atoe kichwa chake nje kushuhudia kilichokuwa kinaendelea. Lakini wakati anatoa kichwa chake nje, alikutanishwa na shoka la kichwa ambalo hili lilimfanya arejee ndani na huku akiwa marehemu. Bwana Ashrafu aliingia ndani na kisha kulichomoa shoka lake kichwani kwa huyo mtu na kisha akalifunga geti vizuri. Ndani kulikuwa kimya sana, lakini sasa alielewa vizuri kabisa kwamba kulikuwa na watu. Akiwa anapiga mahesabu vizuri, akasikia mluzi kwa mbali ulikuwa unatoka kwenye kinywa cha mtu ambaye huyu alionekana wazi kabisa kwamba kuyafurahia sana mazingira ya eneo hilo. Alikuwa na mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa anapata sigara karibu na tenki kubwa la maji, karibu na pale ambapo kulikuwa na parking kubwa sana ya magari. Ashrafu alisogea mpaka pale ambapo alikuwepo huyo mwanaume ambaye yeye alihisi kabisa kama kulikuwa na mtu, lakini hakushangaa sana kwa sababu alijua kwamba labda atakuwa ni mwenzake. Kwa hivyo sasa aligeuka na huku alikuwa anacheka tu. Lakini sasa kicheko chake kilibadilika ghafla mara baada ya kukutana na shoka la mguu ambapo ulikatwa kabisa na kudondokea upande wa pili. Aliwekewa ishara ya kutulia kama alivyo, na huku alikuwa anavuja damu na kutoa machozi. Kelele zake zilisikika pale mwanzo tu ambapo alipata mshtuko mkubwa sana wa kuweza kukatwa mguu, kwa sababu haikuwa ni hali ya kawaida. Akiwa anatoa machozi na maumivu makali, Bwana Ashraf akamsogelea. Mabosi zako wako wapi? Nijibu kabla sijaumalizia mguu wa pili. Wapo katika floor nambari 10. Na walinzi je? Walinzi hapa chini tuko watano tu, na ukifika floor ya 9 wapo wengine wachache, na kisha wengine wapo kwenye floor ya 10 kuwalinda mabosi. Hiyo floor ya 10 ina vyumba vya kulala? Ndio, kuna vyumba vya kulala. Kila bosi amepumzika kwenye chumba chake. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi, na huku alikuwa na hema kwa pupa kweli kweli. Ashrafu alipitisha shoka kwenye kifua chake mara baada ya kupewa ukweli, kwa sababu huyo mtu hakuwa na kazi naye tena. Kwa hivyo sasa alikuwa anatakiwa kufa. Ashrafu alizunguka nyuma ya jengo hilo karibu na bustani ya maua. Aliona kulikuwa na walinzi watatu wakiwa wanacheza karata. Walikuwa wamejisahau kabisa kwamba walikuwa kwenye ulinzi. Huenda ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba upande wa mbele walikuwepo walinzi wenzao ambao hawa wangewapatia taarifa kuhusu kila ambacho kilikuwa kinaendelea na baadaye wangewapokea. Bwana Ashrafu alirusha shilingi ambapo ilipiga kelele na kwenda kudondokea karibu na kona moja ya ukuta. Wanaume wale waliangaliana na kisha mmoja akapewa ishara kwamba aende kuangalia kulikuwa na kitu gani. Ni kweli kabisa mlinzi huyu alianza kusogea bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu alihisi labda pengine atakuwa ni mlinzi mwenzake alikuwa amedondosha tu hiyo shilingi. Lakini wakati anatokezea kwenye ile kona, alivutwa kwa nguvu sana na kunyongwa shingo yake pale pale. Walinzi wenzake mara baada ya kuona ukimya wa kutosha, waliamua kunyanyuka wote kwa pamoja na kuanza kuelekea katika ule upande, na huku mmoja alikuwa na bastora na mwingine alikuwa na kisu anakichezea na kukizungusha bila hofu. Walianza kuona miguu ya mwenzao ilikuwa chini, Hali ambayo iliwafanya waongeze umakini sana, na yule mwenye bastora alitokezea kwenye ile kona, lakini hakuna chochote zaidi ya mwenzao mmoja kuwa chini. Nafikiri kwamba atakuwa hakumaliza kabisa hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze huyo mlinzi, kwa sababu wakati anazungumza Ashraf alikuwa amejibana kwenye ukuta wa juu. Kwa sasa alishuka na kichwa cha mwanaume huyo ambacho kilipasuka vibaya sana na kumfanya huyo ambaye alikuwa na kisu kurudi nyuma kwa hofu kubwa. Huenda katika maisha yake yote huyo mlinzi alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia mtu akiwa anauliwa kikatili sana namna kama hiyo. Wewe ni mwanaume bwana, hutakiwi kabisa kukimbia. Tusifike mbali. Fungua mlango kwa sababu nataka nitumie lifti ya ndani. Alikuwa anazungumza vile bwana Ashraf. Lakini licha ya Ashraf kumuongelesha huyo mlinzi kiustaarabu kabisa kama hivi, bado hawakuelewana kabisa, kwa sababu mwanaume huyu ambaye ndio alikuwa anazungumza hayo maneno alikuwa ametoka kummaliza mwenzake akiwa anamuona kabisa kwa macho yake mwenyewe. Mlinzi alikaza mikono yake na kumsogelea Ashraf, na huku alikuwa anazungusha kichwa chake kwa kuinama. Alimkosa na kisha kupitiliza mbele, lakini wakati anageuka tena alipigwa na shoka la goti, akashuka chini mzima mzima kwa sababu mguu mmoja haukuwa na balance tena. Nimezungumza kiustaarabu kabisa hapa. Sasa kama utaniletea uhuni wako tena, nitaunyofua mkono wako wote. Nielekeze namna ya kufungua mlango niingie ndani. Alikuwa anazungumza vile Ashrafu kwa sauti kali, lakini ilikuwa ni ya kawaida, na huku alikuwa anaokota bastora karibu na pale ambapo alikuwa amemuulia yule mlinzi mwingine. Mlinzi huyo kwa hofu ambayo alikuwa nayo, ni kweli kabisa alichomoa kadi ya kuchanja kwenye mfuko wake, na huku alikuwa na hema na kutokwa na jasho jingi kila sehemu. Lakini mara baada ya kuitoa hiyo kadi alipigwa risasi ya kichwa pale pale. Ashrafu alitumia hiyo kadi kufungulia mlango na kisha alipanda kwenye lifti kuelekea floor ya 9, na mara baada ya kufika huko alitoka, na huko alikuwa na shoka na bastora kwenye mkono wake, ambapo aliwaua kiukatili sana wanaume ambao hawa aliwakuta hapo kwenye ghorofa ya 9, na kisha alipandisha kwa miguu mpaka ghorofa ya 10, na huko alikuwa na silaha kubwa ambayo hii alikuwa ameipata kutoka kwa mmoja kati ya walinzi ambao aliwamaliza katika floor ya 9. Walinzi hao alikuwa amewamaliza vibaya sana kwa shoka na risasi, na waliokuwa wamebakia aliwamaliza kwa shoka ambalo hili lilikuwa kwenye mkono wake, mpaka alipohakikisha kwamba alikuwa amebakia mlinzi mmoja tu, ndipo alimuasha ili kusudi ampatie maelekezo kwamba viongozi wa hiyo kampuni walikuwepo katika vyumba gani. Muda ulikuwa umekwenda sana, ilikuwa ni kama saa 8 za usiku. Kwa sasa viongozi wa kampuni walikuwa wamelala. Bwana Ashrafu hakuwa na muda wa kupoteza, aliwakatakata wote na shoka kikatili sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kutazamika kwa kile ambacho kilifanyika, mpaka alipohakikisha kwamba alikuwa amebakia kiongozi mmoja tu ambaye yeye ndiyo katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ashrafu aliingia ndani ya chumba hicho mzee huyo akiwa amelala. Alikaa kwenye sofa la chumbani na kisha kumimina waini ambayo hiyo alikuwa ameikuta pale mezani mara baada ya kuchukua bastora ambayo hii ilikuwa karibu na kitanda, ambayo bila shaka kiongozi huyo alikuwa anaitumia kujilinda mwenyewe kama kungetokea na dharura yoyote. Na huko mezani Bwana Ashrafu alikuwa ameliweka shoka lake ambalo hili lilikuwa linavuja damu na bastora mbili ambazo hizi alikuwa amezipata kwa walinzi, na huku yeye mwenyewe alikuwa na risasi mbili katika ubavu wake mmoja, na huku alikuwa anavuja damu taratibu. Waini ambayo alikuwa nayo katika mkono wake Bwana Ashrafu aliitumia kumwamshia kiongozi huyu kwa kummwagia pale ambapo alikuwa amelala. Katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Godfrey Likumbi alishtuka kwenye usingizi na kukutana na mtu ambaye huyu huenda hakuwa anatamani kabisa kuonana naye katika maisha yake, na hata kama wangekutana basi ingekuwa ni vyema kukutana naye wakiwa wamemkamata. Lakini usiku huo ndio alikuwa amemtembelea kwenye chumba hicho ambacho alikuwa amepumzika. Umefikaje hapa? Alikuwa anazungumza vile kwa pupa kweli kweli katibu mkuu Godfrey Likumbi, na huku alikuwa anaitafuta bastora yake, lakini aligundua kwamba bastora hiyo ilikuwa imewekwa pembeni kabisa na risasi zilikuwa zimetolewa. Mbona unaogopa sana kuniona hapa mzee wangu? Si nimesikia kwamba mnanitafuta sana mimi au? Basi inatakiwa ufurahie kuniona mzee na sio kuanza kuniogopa ama?
Alikuwa anazungumza vile Bwana Ashrafu, na huku alikuwa anaziasha zile bastora mbili na kuichukua ile bastora moja ambayo ilikuwa ni ya kiongozi huyu na kuanza kupakia risasi moja moja mpaka zilipoenea zote, na huku mheshimiwa katibu mkuu kiongozi akianza kutokwa na jasho mpaka kichwani. Naomba unisamehe sana kijana wangu. Mimi sikuwa nataka kufanya hayo yote eti kwa sababu napenda kufanya, lakini tu ni kwa sababu nililazimishwa tu. Alikuwa anazungumza pale huyo katibu mkuu kiongozi. Najua vizuri kabisa kwamba wewe ni mtu mwema tu, lakini tu ulilazimishwa. Ila nataka unipatie maelezo yote kuhusu hii kampuni. Hilo kabla hata katibu mkuu kiongozi hajamaliza kujibu kwamba eti hilo haliwezekani, alipigwa risasi kwenye mguu wake na kuchafua mashuka pale kitandani, na huku alikuwa analalamika na kuomba ashwe. Umesema kwamba wewe umelazimishwa tu. Sasa unagoma vipi kunipatia tena taarifa zote za hii kampuni? Alikuwa anauliza vile swali Ashraf. Katibu mkuu Bwana Godfrey alimeza mate na huku alikuwa amebanwa mbavuni kweli kweli na maumivu yalikuwa ni makali sana. Kwa hivyo sasa ikamlazimu kueleza kila kitu kuhusu hii kampuni, na kwa maelezo ambayo alikuwa ameyatoa katibu mkuu kiongozi, hata kama mtu angekuwa ni mgeni kabisa na hii kampuni, basi angejihisi kabisa ni mwenyeji, kwa sababu maelezo ambayo katibu mkuu alikuwa ameyatoa yalikuwa na maelezo ya kutosha kabisa. Na maelezo ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana yalikuwa ni kuhusu pesa pamoja na mizigo na mipango yote, na kwa namna vile ambavyo alikuwa amefanywa, hakuna maelezo yoyote ambayo alikuwa ameacha ili mlazimu kuzungumza kila kitu kuhusu hii kampuni. Nimechoka sasa kuwauliza hili swali kila mara kuhusu nyie kuua familia yangu. Nimechoka kila siku kuzungumza na nyie. Kwa hivyo hukumu yenu kwa sasa ni kifo tu basi, kwa sababu vile ambavyo nazidi kuwaacha hai na nyinyi mnazidi kuniulia watu ambao mimi nawapenda sana. Mlihisi kwamba mimi nitakuwa nimekufa muda mrefu sana, lakini haikuwa sahihi kabisa na hivyo ambavyo mlikuwa mnafikiria, kwa sababu mimi bado naishi, sijafa kabisa mzee wangu. Jambo ambalo nakuahidi hapa ni kwamba hata ukifika huko mbinguni, basi hakikisha kwamba unakumbuka kuwaomba msamaha ndugu zangu, kutubu kila kitu ambacho ulifanya, kwa sababu kama usipofanya kama hivyo, nitakuja kukutafuta hata huko kuzimu ili kusudi nikumalize tena upya. Alikuwa anazungumza pale Ashrafu, na huku alikuwa anaupasua mguu wa mzee huyo. Alimkatakata miguu yote miwili pamoja na mikono yote, na kisha akamtandika risasi 16 kwenye mabega na mbavuni pia, ambapo alimwacha, na huku alikuwa na hema kwa tabu sana, na alikuwa anajua kabisa kwamba huyo mtu hata angeitwa daktari gani asingeweza kabisa kuishi tena. Bwana Ashrafu mara baada ya kumalizana na katibu mkuu kiongozi alitoka humo ndani, na huku alikuwa na yumba yumba, alielekea kule ambako kulikuwa na ofisi yenyewe kuu kabisa ya kampuni ndani ya jengo hili. Ilikuwa ni ofisi ya baba yake mzazi hapo zamani, mzee Dominic Sawasawa. Lakini tamaa za wanadamu zilikatisha ndoto za mzee wake, na wakati huo ilikuwa inatakiwa kuwa mali yake halali kabisa. Ofisi hiyo ilikuwa ni ofisi ya kisasa kabisa. Aliiangalia kwa makini mno, lakini hali yake haikuwa ni sawa sawa kabisa. Kwa hivyo sasa alitafuta boksi la huduma ya kwanza, ambapo alijitoa risasi kwenye mbavu na kisha kupoteza fahamu kabisa pale pale Ashraf. Je, mara baada ya Bwana Ashraf kumaliza na kabisa na viongozi wote wa hii kampuni, aliyebaki ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mheshimiwa rais peke yake. Hatima yake mheshimiwa rais itakuwa vipi? Na tunaona kabisa Ashraf mara baada ya kuingia kwenye ofisi kuu ya hii kampuni alijitoa risasi ambazo alikuwa amejeruhiwa nazo na kisha kupoteza fahamu. Ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa? Hatima ya mama yake Brigadia Jenerali Mariana Amboni itakuwa vipi? Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ambayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.